Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa jina naitwa Sela, na kwa siku ya leo sina mengi ya kuongea, lakini kwa siku ya leo nileta tu ujumbe wake Mungu kwenu. Kwa siku ya leo nimeleta tu ule ujumbe ambao Mungu alitaka watu wake wasikie na watu wake wajifunze. Bwana Yesu asifiwe. Kwenu ndio nimeleta leo. Bila kukawia, thimu yetu itakuwa ni jaribu. Hiyo itakuwa ni thimu yetu ya leo. Jaribu ndio itakuwa ni thimu yetu ya leo. Najua kuna mtu anataka anajiuliza hapo, jaribu ni nini? Ningetaka kuja kuambia jaribu kwa njia nyingine ni kuonewa. Hiyo ndio jaribu kwa njia nyingine, kuonewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bila kukawia, tunaenda kusoma kitabu cha Ayubu 1:8 ambayo inasema hivi. Ni Ayubu 1:8 ambayo inasema hivi: ndipo Bwana akamwambia Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Hakuna mtu mwingine duniani aliye kama yeye, asiye na hatia, ni mnyofu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuepukana nini? Na kuepukana na uovu. Najua dhamani mtakwenda kujua, tutaenda kuzungumzia kuhusu historia ya Ayubu. Ayubu ni mtu ambaye alikuwa akimcha Mungu kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu ni mtu ambaye alikuwa akimsifu Mungu wakati wowote ule. Alikuwa akijaribu kuyafanya yale ambayo mwisho wa siku, yale ambayo anampendeza Mungu na sio kupendeza wanadamu. Ndio ambayo Ayubu alikuwa akifanya. Bwana Yesu asifiwe. So, hii ni wakati ambayo wana wa Mungu walikwenda kujionyesha mbele za Bwana. Walipokwenda kujionyesha mbele za Bwana, alafu shetani alikuwa akizunguka zunguka kama Biblia inatuambia. Shetani alivyokuwa akizunguka zunguka, Bwana Yesu asifiwe. Mungu alivyomwona ndo akaja sasa akaenda kumuuliza shetani, ulimuona mtumishi wangu Ayubu? Bwana Yesu asifiwe. Ulimuona mtumishi wangu Ayubu ambaye hakuna mtu mwingine duniani aliye kama na yeye? Mungu akamsifu Ayubu kama jinsi vile Ayubu alivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alivyomsifu Ayubu hivyo, shetani akasema hivi, akamjibu Mungu hivi, ule Ayubu anakusifu wewe kwa roho na kweli kwa sababu ya vile vitu ambavyo yuko navyo. Lakini ule Ayubu ule, ukiondoa vile vitu ambavyo yuko navyo, Ayubu atakukana. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu atakukana kabisa na atakuacha, atakusahau kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke Mungu wetu ni Mungu ambaye hapendagi kushindwa. So Mungu akasikia shetani alivyosema hivyo, Mungu akamwambia shetani hivi, nakuruhusu, nenda uguse kile ambacho Ayubu yuko nacho. Nenda ukidhuru, nenda ukiharibu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tuone kama huyo Ayubu atafanya, hatanikana. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alivyokwenda, shetani akaenda kule. Ayubu alikuwa na manyama ya tofauti tofauti. Alikuwa na nyama nyingi sana. Ayubu alikuwa na watoto. Lakini vyote hivyo shetani aliviharibu. Shetani aliua nyama za Ayubu kwa njia ambazo njia ambazo zilikuwa ni njia ambazo hazikukuwa zinaeleweka. Njia ambazo zilikuwa ni njia za mtu kusikia na unastuka. Nyama zilikuwa zinakufa. Hapa Ayubu anaambiwa, anakuja kuambia eti nyama zako fulani zilikufa, na wale wote walikuwa wanachunga nyama zako walikufa. Akienda hapo tena anaambiwa nyama zako zingine zilikufa. Akienda hapo nyama zako zilikufa. Mpaka mwisho akaja kuambia watoto wako nao pia wameangukiwa na nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu pamoja na yote ambayo ilikuwa yakitokea, kama jinsi nilivyosema thimu yetu ya leo ni jaribu. Ayubu alipiga tu magoti akasema, nilikuja uchi tena nitarudi uchi. Jina la nani? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la nani? Jina la Bwana libarikiwe. Ndio libarikiwe. Ndivyo jinsi Ayubu alivyosema. Ayubu alivyosema hivyo, akaendelea kumtukuza Mungu wake. Hiyo haikumfanya Ayubu kumwacha Mungu wake, haikumfanya Ayubu amkane Mungu wake. Hapana, aliendelea kumsifu na kumtukuza kwa sababu Ayubu alijua Mungu wake ni wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. So tena siku nyingine Shetani tena alivyokwenda tena zunguka zunguka tena Mungu tena akamuuliza. Mungu alipokwenda kuuliza, ulimuona tena mtumishi wangu Ayubu? Shetani akamwambia Mungu, ule Ayubu ni kwa sababu uligusa tu vitu vyake, lakini ungegusa ungezuru pia na mwili wake tu. Ule Ayubu nina imani atakuacha kabisa, atakukana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamruhusu na shetani, nenda. Shetani alivyokwenda, uende uzuru mwili wake. Shetani alivyoenda kule akaenda kuzuru ule mwili wake. Alivyokwenda kuzuru mwili wake, akaleta mwili wa Ayubu kwanza kichwa mpaka miguuni, maupele, vimaupele, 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 vilikuwa vina maumivu makali. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka mke wake kabisa akamwambia Ayubu eti hapana, huyu Mungu wako wewe tu mkane na ukufe mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusikie hapo kwa Ayubu 2:10 ambavyo Ayubu alimjibu mke wake. Ayubu alisema hivi lakini kama Biblia inavyosema, lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu